Usimuache mke wako na dokta peke yao. Usimruhusu mke wako akaenda chumbani kwa dokta ukakaa pembeni unasubiri majibu atakayotoka nayo. Hukmu khalwati almaridha bitabib, hukmu ya kukaa faragha mgonjwa wa kike na nani? Na daktari. Hili jambo linafanyika sana. Mtu anakwenda hospitali, anapokewa pale reception, alafu daktari anamruhusu yule binti peke yake, ima ni mke wa mtu au mtoto wa mtu, wakae ndani faragha, wazungumze kwa lengo la kumtibu na kumpekua. Hilo jambo halifai kwa mwanamume Muislamu, haifai kufanya hilo. La yajuzu an yakhluwa at-tabibu bilmar'ati almaridha lilkashfi alaiha, haifai kukaa faragha daktari na mwanamke mgonjwa kwa kumtibu, kwa kumpekua, kwa kumtazama tatizo lake ni nini, anaumwa na kitu gani, pengine ana maradhi ya tumbo, pengine ujauzito ndo kwanza mchanga, pengine kichwa kinamsumbua, akaambiwa wewe mwanamume subiri huko huko. Mwanamke akaingia ndani akawa anasema na dokta, amepandisha nikabu yake, amejipura uso wake, au pengine mgonjwa hayawezi hayo, lakini yuko ovyo katika mwili wake. Hili jambo halifai, halifai. Na hii ni fatwa ya Allajnati Daima lilbuhuthi alilmiya walifta, jopo la maulama wakubwa duniani Saudia. Sio kama ni mambo kwamba hawa vijana wanajifanya wao ndo wana wivu peke yao. Huo ni udayuthi. Unamwachaje mke anakaa faragha na daktari peke yao ndani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, la yakhluwanna ar-rajul bilmar'a, asikae faragha mtu mwanamume na mwanamke akikaa naye, isipokuwa tatua huwa ni shaitan, illa wa ma'aha dhu mahram, isipokuwa kuweko na mahrim yake. Kwa hiyo anasema bal la budda min hudhuri zawjiha au mahrimiha, bal lazima ahudhurie mumewe au maharimu yake, athnaa alkashfi alaiha, wakati wa kutibiwa, wakati wa kumpekua, wa kumtazama tatizo gani. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna jambo hili. Alafu wewe daktari mwenye kung'ang'ania jambo hili, una ajenda gani ya siri? Kwani akiingia pale mume ikawa unamuuliza maswali anajibu mume, au mengine asiyojua anajibu mke, na yeye yupo pale, kuna kipi ambacho hakiwezekani hali ya kuwa huyu ni mumewe? Ukimwambia bwana lazima tumuone kwa sababu tunaweza tukampa dawa sizo, au kuna mambo ambayo mwanamke hawezi kusema mbele ya mume. Mambo gani? Mambo gani ambayo hayafai? Kwa hiyo hakuna utaratibu huu wa kukaa faragha daktari na mwanamke wa Kiislamu ambaye si maharimu.